Kwingineko, vurugu na siasa zilishuhudiwa katika makao ya bunge la Kitui baada ya mawakili wanaomwakilisha gavana Charity Ngilu kufurushwa kutoka makao ya bunge. Mawakili hao walikuwa wamefika mbele ya bunge hilo kujibu madai dhidi ya gavana Ngilu baada ya mahakama kusitisha kujadiliwa kwa hoja kung'atuliwa kwake na wawakilishi wadi. Swala la magavana kung'atuliwa sasa limeibua hisia mseto baada ya gavana Kirinyaga Anne Waiguru kuponea kubanduliwa juma lililoweza kupita.
Take a video, take a video. Take a video, take a video.
Hii ndio ilikuwa taswira katika bunge ya kaunti ya Kitui, mawakili wa gavana wa Kitui Charity Ngilu wakijionea kivumbi baada yao kufurushwa na maafisa wa bunge ya kaunti hiyo.
This is a public office. This is a public ground.
Wawakilishi wodi walikuwa wameshinikiza gavana Ngilu kufika mbele ya kaunti hiyo baada ya mahakama ya juu kusitisha bunge la kaunti kujadili hoja ya kuondolewa kwake. Mawakili Martin Oloo na Morris Kimuli wakitii amri hiyo ya kumwasilisha gavana huyo, lakini badala yake wakatoka na majeraha.
Niko nayo.
They wouldn't give us an opportunity to access the office. But when they opened the gate and we marched in, they pounced on us, pushing us, assaulting us. And one of my colleagues, Lawyer Kimuli, was extensively manhandled. And we have taken him to seek medical advice so that we can see the extent to which he may have been injured. But the
Hoja ya kumng'atua Ngilu afisini iliwasilishwa wiki iliyopita na mwakilishi wodi wa Athi na kiongozi wa wengi wa kaunti hiyo Peter Kilonzo. Baadhi ya mashtaka dhidi yake ni kukiuka sheria za kutoa zabuni, kukiuka sheria za katiba, utumizi mbaya wa mamlaka na kukataa kufika mbele ya kamati ya seneti kuhusiana na utumizi wa mali ya umma.
Kile chochote kama ni mradi unafanyika hapa Kitui County, ni mradi wa Inner Circle. Inner Circle ni kumaanisha yeye na ukoo wake wale wa hapo ndani karibu.
County Assembly is acting in excess of its powers. It's acting with malice. It is acting irresponsibly. And for that reason, we are going to carry that battle on until the declaration is made.
Katika mtandao wa Twitter, gavana wa Kitui Charity Ngilu ameshutumu vikali hatua ya wawakilishi wodi kuwafurusha mawakili wake, akisema ni kipindi cha siasa za upuzi. Ngilu ameteta kuwa iweje wawakilishi wodi kumwamrisha kufika mbele ya kaunti hiyo kujibu madai dhidi yake, kisha wanafurusha mawakili wake. Kung'atuliwa kwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu Januari mwaka huu kunaonekana kufungua mlango kwa msimu wa magavana wa kaunti kung'atuliwa. Mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya amewataka madiwani wote kote nchini kusitisha mtindo wa kuwasilisha hoja za kuwaondoa magavana ofisini, bali wapige jeki vita dhidi ya COVID-19.
Impeachment inaweza kufanywa wakati wowote. Tunaweza kungojea economy ifunguliwe. Saa hiyo sasa wewe ukitaka ufanye impeachment yako ufanye. Sisi tutakataza impeachment. Lakini tunasema ile pesa chache ambayo unayo, so wacha tutumie tununue PPE kwa sababu hiyo ndio shida.
Magavana wengine wanaokabiliwa na hoja ya kuwaondoa afisini ni kama Patrick Khaemba wa Trans Nzoia, Gavana Salim Mvurya wa Kwale, Gavana Wycliffe Wangamati wa Bungoma, Gavana wa Isiolo Mohamed Kute, Gavana wa Vihiga Wilbur Ottichilo. Magavana wamekuwa na mvutano na wawakilishi wodi, madiwani hao wakidai kuwa magavana wamekuwa wakihusika katika ufujaji wa mali ya umma na utumizi mbaya wa nyadhifa zao. Jaribio la madiwani wa Kirinyaga kumuondoa mamlakani Gavana Anne Waiguru lilitibuka Ijumaa wiki jana, huku wawakilishi wodi wakitaka kumng'atua tena kupitia njia mbadala. Irene Mwangi, KUTV.